Mwenyekiti, hapo awali ilikuwepo kanuni imewekwa na shirikisho la mpira wa miguu bila shaka Afrika CAF ya usajili wa wachezaji kwenye vilabu vyote barani Afrika. Mchezaji akisajiliwa kama ameshawahi kucheza mashindano haya basi huku hatokuja kucheza kwa kuwa amewahi kucheza huku. Imekuja sheria mpya sasa hivi, lakini watu wakizungumza hii sheria imewekwa na CAF, sio kwa maana ya ACA, African Club Association, sio hii pengine rais wa shirikisho hili pia hahusiki na chochote, ambaye ni rais wa Young Africans Engineer Hersi. Hebu tupe ukweli kuhusu hili. Tumeona pia umelipush, ulipost pia kwenye page yako. Tueleze kuhusu hili.
Unajua, nimeona mijadala kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi na waandishi hapa Tanzania wakijaribu kutoa ufafanuzi kwa uelewa wao kwenye hili jambo, na nikajisemea tu moyoni, wakati mwingine unaweza kufikiri unaingia kwenye mjadala na mtu kwa lengo la kushindana naye, kumbe unatakiwa umsaidie. Yaani kuna watu unatakiwa uwasaidie, sio kushindana nao. Yaani kwa mfano saizi mimi nikaingia kwenye social media nikaanza mimi kuposti, kutoa maelezo mengi na nini, ni kama nashindana nao. Lakini kumbe uhalisia natakiwa niwasaidie kwenye kuelewa hilo jambo. Kwa sababu kuna hoja zimetolewa, na hizo hoja kwa wewe ambaye unalifahamu hilo jambo, unajua huyu shida yake kubwa ni uelewa wa hili jambo. Sio kwamba haelewi, ni uelewa wa hili jambo. Alafu kuna hoja nyingine unagundua tu huyu ni chuki tu za Kitanzania. Kuna hoja nyingine mtu anatoa, huyu anafikiri hana tu uelewa. Akipewa uelewa, akielewa hili jambo, anaweza kuwa na direction tofauti. Alafu kuna watu wengine ni chuki tu za Kitanzania, hizi ndogo ndogo hizi. Chuki tu hizi kwamba Alwatan, mbona bwana kafanya hivi? Au sio Alwatan, hawezi. Unaelewa? Yaani Watanzania wako baadhi hivyo, roho mbaya, viroho nyeusi nyeusi hivi. Yaani watu ambao wanaweza, unajua kuna watu kwenye historia za mitume huko nyuma, sijui ni mtume gani jamani, kuna watu walibishana naye hata katika vitu vinavyoonekana. Kwa mfano Yesu Kristo alimfanya kipofu akaona, na hakufanyia chumbani,
Hadharani.
hadharani. Unaelewa sijui?
Hadharani.
Watu waliona huyu kipofu kaona, na kwenye maandiko imeandikwa jambo hili lilitokea. Lakini wako wapinga Kristo na kuna wengine waliona, yani walishuhudia kwamba maajabu haya yametokea, lakini wakapinga tu. Hivyo hivyo hata kwa upande wa Kiislamu, Mtume Muhammad, kuna watu walimfuata mtume wakamwambia tuwekee usiku nini, mchana wa usiku. Yaani si wewe si mtume wa Mungu? Si una uwezo?
Badilisha ile nuru.
Fanya sasa hivi jua hapa ipawe kiza hapa tukuone kama wewe kweli mwamba. Mtume akamwomba Mwenyezi Mungu, nisaidie hili jambo, halikutokea. Mchana haukuwa usiku. Watu walikubali. Yaani kuna watu tu hapo hivyo, hata ufanye vipi? Kubali tu. Watu walimpinga Muhammad pamoja na miujiza aliyokuwa akifanya kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba juu yuko Mungu anayetuelekeza. Walipinga tu watu. Kwa kuna watu yani asili yao ni hiyo, roho zao zimeshakuwa nyeusi toka wameumbwa. Yaani wao kusema Alwatan hongera hawawezi. Sasa kuna watu wa namna mbili. Kwa hiyo kwenye hili jambo unavyoliendea, kuna hata nikielezea hapa, jua kuna watu wana roho nyeusi tu. Sana sana watageukia na mimi. Na wewe unahusika nini huko? Wewe umejua nini? Umeelewa shehe? Lakini kuna watu inabidi kweli tuwasaidie wapate kuelewa hili jambo kwa mapana yake. Kwa kuanzia, mimi nimetoa ruksa kupitia hapa Yanga TV, nimetoa ruksa kwa kipindi chochote cha michezo nchi hii ambacho kina hoja kuhusu ACA na ushiriki wa Engineer Hersi Said kwenye kazi za ACA na kwenye kamati ya utendaji ya CAF. Kipindi chote cha michezo, wachambuzi wowote wa michezo wenye hizo hoja, nimetoa ruksa wanialike tufanye mdahalo wa wazi wenye faida kwa Watanzania. Waandae maswali yao, waandae hoja zao, na mimi nitakwenda, sitakimbia. Yaani wanatakiwa hii clip muiposti. Waandae hoja zao. Kama kipindi kina wachambuzi wale A-list, wale bora wale, wanatakiwa siku hiyo wote wawepo. Na kila mtu aje na hoja zake. Kwa sababu nilichogundua sometimes ni tukibishana kwa hoja na tukiwa tuko public, tutasaidia watu wengi kuelewa. Na nimekwambia shida ya kwanza ni uelewa. Watu kujua kwanza ACA ni nini? Kwa nini ACA ilianzishwa? ACA ina function vipi?
Mwenyekiti wa ACA ana nguvu gani kwenye kamati ya utendaji ya CAF? Kamati ya utendaji ya CAF inaundwa na watu gani? Kwa nini mwenyekiti wa ACA ameingia moja kwa moja kwenye Excom ya CAF? Vitu ambavyo watu wanapata uelewa, umeelewa? Yaani wewe ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa nini umeruhusiwa sio kupenetrate kwa bahati mbaya, yani taratibu na sheria na zile kanuni za Excom ya CAF zimeruhusu kwenye katiba yao mwenyekiti wa ACA automatic anakuwa na kiti kimoja kwenye kamati ya utendaji. How? Ni kwa bahati mbaya hiyo? Kuna sababu watu walikaa chini wakaona. Sasa mtu mmoja akasema haya maamuzi haya yanaamuliwa haya, of course sorry, sijaenda deep kuelezea vitu vyote hivyo kwa sababu nataka huo mdahalo ufanyike. Kwa hiyo wakinialika chombo chochote kile kuanzia Jumapili mpaka Jumapili ijayo na wiki moja ya kwenda kuongea hizi hoja. Maana unajua sasa hapa nitumie nafasi yangu ya usemaji barani Afrika, mwenyekiti, nikasaidie umma na baadhi pia ya watu kulielewa hili jambo.
Semaje bwana?
Kuna wachambuzi wazuri tu nchi hii, lakini uelewa, unajua hata ACA ukifuatilia vizuri haina social hizi media platform za kuandika mambo yao. Hata ukigoogle sasa hivi haupati details za kutosha za ACA. Sasa mimi alhamdulillah, kwanza nipo karibu na mwenyekiti wa ACA. Lakini la pili, nimesafiri naye, nimeenda kwenye kikao cha bodi cha ACA. Nilikuwepo. Sikukaa kushiriki mawazo, lakini nilikuwepo. Walipokuwa wanapata break, wanazungumza mambo yao, nilikuwa nakaa nao. Nilipokuwa na maswali nilikuwa nauliza kwa sababu nipo nao. Unaelewa? Pale kuna watu kutoka zoni zote sita za mpira Afrika. Sababu ACA inaundwa na wajumbe kikatiba ni 15. Wajumbe wawili kutoka kwenye kila zoni. Zoni zote sita, sijui UNAF, sijui WAFU A, WAFU B, COSAFA, sijui SEKA, zote sita. Wajumbe wawili. Wajumbe wangapi wanakuwa? 12. Nimekwambia wajumbe ni 15. Watatu wanatoka kwenye soka la wanawake. Ndio wana form body ya ACA. Kwa hiyo unakaa nao, unazungumza nao, unasikia mawazo kutoka WAFU, sijui wapi huko, sijui kutoka Benini, kutoka sijui wapi, wote mnazungumza nao. Alafu mwenyekiti wao anakwenda kwenye Excom ya CAF. Anakwenda kuongea nini? Watu ndio hawajui. Yaani role ya kiti cha mwenyekiti wa ACA kwenye Excom ya CAF watu hawajui. Sasa niongee mfano mmoja. Tumalizia tu kwa mfano hapa watu wapate kidogo uelewa. Hivi kwa mfano, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakubaliana mimi na wewe na Watanzania wote, bunge ile ndiyo linatengeneza na kupitisha sheria. Si ndio maana yake shehe? Yaani unaweza kuwa kuna mswada umeandaliwa, utapelekwa bungeni, bunge litaidhinisha na unapitisha na kuwa sheria. Si ndio maana yake shehe? Kwa mfano, Wizara ya Michezo au Wizara ya Kilimo au wizara yoyote ichukulie mfano. Tufanye Wizara ya Kilimo, tutoe kwenye michezo, au tutoe Wizara ya Afya. Ikapeleka mswada bungeni kwamba tunaomba labda kuwe kuna kipato hiki serikali ilete kwa ajili ya dawa za kina mama wajawazito. Mswada umekwenda bungeni. Wizara ya Afya imekaa imechakata na wataalamu wengine imechakata. Waziri mwenye wizara husika ndio anasimama bungeni. Wewe unaona kuna mbunge pale anataka kutoa hoja ya wizara? Ni waziri mwenye dhamana hiyo wizara ndio anasimama kuelezea mipango ya hiyo wizara yake. Na miswada mingi inakuwa ipo mule ndani. Akazungumza, bunge likapitisha ule mswada, ukawa sheria, serikali ikafanya. Ukisema waziri wa afya kaupiga mwingi ni kosa. Nitakuwa niseme bunge limeupiga mwingi. Sio, naelewa vizuri. Ni waziri mwenye dhamana amechakata na wataalamu wake, akaenda bungeni, waziri mwenye dhamana akawasilisha ule mswada. Kipindi fulani hapa Mheshimiwa Nape Nnauye kwepo kwenye idara ya wizara hii ya habari, aliwasilisha pale mswada wa sheria mpya ya habari. Yeye alikwenda Mheshimiwa Nape, haikwenda serikali pale yote, alikwenda Mheshimiwa Nape kwa wizara yake kuwasilisha pale. Mswada ulivyopita, hawakusema Nape kaupiga mwingi.
Maua anaenda kwa Nape kwanza.
Bunge limepitisha, bunge limeupiga mwingi. Ai, ni roho mbaya shekhe. Ni roho nyeusi, roho za korosho korosho.
Yaani tukisema bwana mheshimiwa sasa hivi nani waziri wa afya? Mama Jenista nafikiri Nafikiri Jenista Mhagama waziri wa afya. Bwana Trump kafanya hivi, mheshimiwa amekuja na mswada huu kwa hiyo bana hili jambo, mheshimiwa akaupiga mwingi. Ni kosa. Haya, mkuu wa mkoa kwa mfano, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kafanya vitu vingi vya kiubunifu pale ambavyo vina baraka ya serikali. Yeye si mkuu wa mkoa, ana baraka ya serikali. Amekwenda kwenye kamati yake pale, mwasilisho amefanya jambo limekwenda. Kusema jamani mkuu wa mkoa anaupiga mwingi, tuache. Tuseme bana hii sasa serikali nzima tuseme bana Mama Samia kapiga mwingi Arusha. Jamani. Jamani. Hata sifa. Yaani hata sifa. Bana inayo ni shida. Mpaka tushikiane mitutu, toa sifa wewe. Ah jamani. Mama Samia mambo yake ya nchi anapewa, lakini jambo la mkoa si ana Makonda kapiga mwingi. Sasa huo mfano uchukue ulete. Yaani ni akili ya kawaida, ni simple logic. Na hakuna mahala watu wamesema kwamba injinia ndiyo kapitisha hizi sheria. Watu wamesema hii ndio athari ya kuwa na mwakilishi wa vilabu kwenye Excom ya CAF. Kwa mawazo na direction ya vilabu imewasilishwa, kupitishwa ni kama bunge linavyopitisha hiyo mswada. Kwa hiyo ukipita credit zinarudi kwa huyu mtu aleta hilo wazo. Nalo ni jambo baya jamani. Ni jambo la kuvutana. Sio yeye basi baba yako. Ni nini baba yako ndo katoka huku ni napi huko Songea, kasafiri, kaenda kule kapitisha. Hatuache roho mbaya jamani. Yaani hivi ni viroho mbaya roho mbaya ambavyo havina hata faida. Yaani hata mtu unaona kuna hoja nyingine, una huyu kweli hana uelewa. Akielewa hili jambo huyu ataongea vizuri. Kuna wengine ni roho mbaya tu. Yaani hao shekhe ndo kwenye dini tuliambiwa, A'udhu billahi minash shaitani rajim, nisome kidogo haya. Bismillahir rahmanir rahim. Mtume alikuwa analingania dini. Mungu mtume kafanya sana kazi. Kuna aya Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, hapo ulipofika hapo waambia watu lakum dinukum, wewe na wao achana nao watakupasua kichwa.
Una dini yako, wana dini yao.
Kaka huyo ni Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake. Yaani kuna watu vichwa havielewi mpaka Mungu akawasusa. Qur'ani hiyo Sheikh.
Lakum dinukum waliya dini.
Wali ya dini.
Vipo.
Yaani kuna watu Mungu mwenyewe, Mungu kamuumba mtu, si ndio? Kamuumba, kampa pumzi, kampa afya na akamsusa. Bwana mtume huyu haelewi hata ufanyeje, mwambie tufanye unachokiamini mimi na wewe fuata unachokiamini.
Upo sahihi shekhe.
Si ndio? Sasa hawa watu shehe, hata mimi niongee vipi, engineer aongee vipi, Motsepe aongee vipi, roho ishakuwa nyeusi, black hat. Watu wa movie chukueni black hat. Tengeneza hii mzee JB, sijui nani, tengeneza hii black hat.
Waweke humu watu wa Black Hat humu.
Black hat wapo tu watu wana black hat, roho nyeusi nyeusi tu, roho mbaya. Yaani mtu kumwambia tu mtu fulani anafanya. Ndio maana kwa mfano wa sheria, yaani ni mfano ambao kwa msikilizaji, mtazamaji, kwa mtu mwenye uelewa ataelewa tu kwamba unavyoambiwa Alwatan apewe sifa yake, kuna mchango wake, kuna kitu kimefanyika. Nimetoa ruksa Alwatan, chombo chochote kitangaze kwamba kiko tayari kwa mdahalo wa ACA. Mimi mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika nitakwenda kuzungumza nao wakati wowote, na hiyo ifanyiwe promotion ili nchi iwe na awe aifuatilie hilo jambo.
Mjadala uwe wa nchi kabisa.
Na wachambuzi waitane Elis, unajua uzuri umetoka kwenye uchambuzi. Ndio maana mimi hawanisumbui kichwa. Mimi nimekuwa mchambuzi miaka karibia 10, nachambua tu. Najua engo zote za kupita. Kwa hiyo sina wasiwasi. Ndio maana mimi mijadala siogopagi, kwa sababu mimi nishakuwa mchambuzi, nishakaa kwenye meza ya uchambuzi miaka 10. Sina hofu mimi na kuchambua na kitu na mtu. Naweza kujenga hoja, naweza kujibu hoja. Kwa hiyo wachambuzi wenzangu, makazi yangu ya zamani, wachambuzi wenzangu na waandishi, vipindi vya michezo, nimetoa fursa, nialikeni nije niwape majibu. Jengeni hoja zenu, nitakuja na hoja zangu tulijadili. Ila wale wenye roho mbaya ndio lakum dinu kum shekhe, wali ya dini, niendeleeni tu. Yaani huyu injinia mmeanza kumkataa akiwa anachukua Yanga, mkaanza kumpiga vita, mtampenda leo wanaongoza vilabu Afrika. Alafu na Mwenyezi Mungu ambao Mungu wa rehema. Sasa hawa black hat hawa ndio wanakugangazi hawa za mafanikio ya watu. Na wewe nakuhusia, tafuta wa black hat kwenye maisha yako, wawepo tu.
Hawa ndio wanamchallenge yule malaika wako wa kheri, kwa sababu wana visunusunu kuongea mtu anapanda. Sasa nakupa breaking news nyingine hapa. Breaking news nyingine nakupa hapa. Ndio ujue hii ni mwenyekiti wa wasemaji peke yangu ninazo.
Nipe baba.
Kwa sababu hata hii niliposti 3 days later wanakuja na barua ndefu. Wajue mwenyekiti taarifa nilikuwa nayo mapema na nikawaambia Watanzania kwamba sheria hii ishabadilishwa. Sasa watu wakafu.
Wakafu mnajuana.
Ndugu wangu, nakupa exclusive nyingine.
Nipe baba.
Engineer Hersi Ali Said, Black Hat, nisikilizeni Black Hat. Nyie, hii. Sikiliza vizuri. Muumie tena hii. Engineer Hersi Ali Said ambaye sasa hivi ni rais wa klabu ya Young Africans, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu ya Afrika ACA.
Kiti.
Engineer Hersi Ali Said ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji ya CAF ameongezewa majukumu mengine kule CAF.
Okay.
Majukumu yapi? Ni wape sasa watu, si ndio?
Tupe baba, tupe.
Maana mnakaa na viroro vya taarifa hamna, mna black hat nyingi, mna taarifa zenyewe hamna.
Black hat nyingi.
Maneno mengi, taarifa hamna. Sasa Engineer Hersi Ali Said ameingizwa kwenye kamati ya mashindano ya CAF. Ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF.
Okay. Competition committee.
Yaani mashindano yote Engineer Hersi Ali Said kiti chake kimeongezwa kwenda kujadili mashindano ya Afrika.
Okay. Kunywa kwanza maji. Kunywa GSM wote baba.
Haya, umieni na hilo. Sina uma na hilo, umieni tena. Kaekeni mdahalo. Kajadilini. Kuku nye. Kajadilini na hilo. Kamati ya mashindano ya CAF, mashindano competition committee yuko kaongezwa mjumbe kwa nafasi yake ya ACA. CAF wamekaa wakaona hatuwezi kujadili competition ya Afrika kama vilabu havitoi maoni yao. Kwa hiyo tunahitaji pia uwakilishi wa vilabu kwenye kamati ya mashindano. Tunaopanga ratiba ya AFCON, ratiba ya CHAN na nini, tupate pia ratiba ya vilabu.
Vilabu ikoje? Kuda dadeki.
Yupo
Kuda dadeki.
Black Hat, hii mlikuwa hamna hii. Haya, umieni.
Umieni wanangu.
Katangazianeni tena huko. Kapigeni tena nini nini parapanda, kalipigeni huko sasa. Nye. Na roho mbaya wewe anakupunguzia nini? Mtu akipata wewe unaumia nini yani?
Unaumia nini?
Yaani unaumia nini?
Shida iko wapi?
Unajua shida ni moja. Hawa watu hawa na chini ya uongozi wetu sisi hapa Yanga, hili jambo mimi haliwezi kutokea. Hawa watu sometimes wanaandaa vipropaganda hivi kama wataka kumpiga hivi engineer hivi, alafu engineer aogope, awaite, awape kibunda.
Okay.
Ili kwamba bana msinisemeseme sana, chukueni kibunda. Chini ya utawala wetu huu kwenye idara hii ya habari ya Yanga, hilo jambo haliwezi kutokea. Si tuumizwe kichwa na Black Hat. Kwanza tunaobishana nao hivi tunawagea mileage, wanaenda mjini. Kwa hiyo mimi nataka sasa mjadala wangu mimi na wao haupo kwenye social media. Ni ali kwenye kipindi. Huyu macho kwa macho tukutane. Usijadilie kwenye social media huko. Unaandika vitu hamna mtu akuhoji, hamna. Tukuniite. Tangaza bwana, nimetangaza sisi chombo fulani siku fulani tumemwalika hapa ALLY Kamwe. Nakuja pale tujadiliane. Watanzania wajue. Muda wa kupelekana mjini kwa kubishana mtandaoni mimi sina, sifanyi hiyo kazi. Na nimwambie engineer hata waseme nini, hamna kumkotesha mtu hapa. Kimya. Huko wakakote kwingine huko. Fanya kazi yako presida. Itakayokubeba na kuheshimisha wewe ni kazi yako ya halali ya haki, endelea nayo. Huwezi kupendwa na watu wote kama mtume mwenyewe alipata watu kumpinga mpaka Mungu akaingilia kati. Itakuwa wewe nani rais wa ICA? Fanya kazi yako, achana na watu. Hawajui na wengine wana roho mbaya tu, yani tu sasa bwana unaniandika wewe kidogo okota. Hakuna kuokota sasa hivi. Hivi hamna kuokota. Nyie andikeni mpaka vidole viume. Hamna mtu kuokotesha hapa sasa hivi. Hamna kuokotana.
Hakuna.
Maneno shehe. Ushawahi kusikia wapi duniani wewe mtu katoboa kwa ajili ya neno? Hebu nitajie mfano. Kama mtu alikaa mzima akasemwa akapata tundu. Ushawahi kusikia wapi shehe? Maneno. Maneno yalikuwa yanasemwa shehe mpaka tukaongeza kwenye kanga, maana yalikuwa yatoshi kukaa kutoka kwenye kanga huko. Imetoka mdomoni kwenye kanga. Uje uyo maneno. Nyie semeni, andikeni. Haki engineer ndo anakwenda juu hivyo, anapepea namna hii.
Na waumie.
Ndo anakwenda.
Umieni sasa.
Nyie sio misukule. Hili pia limewauma, hili la kamati ya mashindano pia limewauma hili. Msikaka misukule kama mjaumia, mmeumia Black Hat.
Umieni sana na Mwenyezi Mungu azidi kumkunjulia. Pap, FIFA hiyo inakwenda hiyo. FIFA hiyo.
FIFA hiyo.
Dadeki. Yaani mtu eti mtu wewe engineer kafika Morocco, vyombo vya habari Afrika vinamtetemekea kumuomba interview. Hafu mvunja kuni mmoja tu anakaa kwa sababu ana bando na redio kapata nafasi ya kuongea eti amtetemeshe engineer. Wewe Black Hat wewe.
BH Black Hat.
Black Hat wewe, wewe umtetemesha engineer wewe, mtu mdogo wewe. Wewe. Mimi shekhe, katika vitu siviogopi duniani maneno. Watu wengi Tanzania wamekuzwa kwa sababu ya taasisi kama yako bishabishana nao. Unawapa mileage. Mimi kuna watu wananiandika vibaya, sijai kujibu hata mara sioni. Lakini si maneno shehe, unanidhuru mimi kwenye kazi yangu, unanidhuru vipi? Mimi nasimamia haki yangu, uweledi wangu wa kazi, mambo yanakwenda. Wakunipima mimi ni viongozi wa Yanga. Ukiona muda wangu umetosha nitaondoka. Yaani mtu anavyoongea huko nje kana kwamba na yeye haondoki hapo alipo hapo. Yuko milele kwenye hiyo redio. Wakati si redio tushazunguka nyingi tu.
Ushatamba sana huko.
Shatamba sana. Na mimi nishawaambia Black Hat. Mimi kwa mfano naondoka Yanga leo, mimi kesho bosi wao ananipigia nafanya kazi kwenye, yaani ikitokea achaguliwe mtu mmoja, mimi naingia anatoka yeye Black Hat.
Wakubali.
Uwezo, ukishakuwa na uwezo una haja ya kujielezea elezea sana. Ubishane na watu sijui sio hivyo iko hivi, hamna. Engineer, fanya kazi yako, Mwenyezi Mungu anakuona wewe, unaheshimika saizi na Afrika nzima. Engineer anatua Morocco, anapokelewa na msafara kama rais wa nchi babu. Haja bishane na Black Hat.
Black Hat wenyewe wachache wawili watatu hivi.
Wawili watatu tu hivi, hey. Ongeeni, umieni. Yaani the more
Bwana nikosha hapo unasema umia.
umia, kwani hawa ni msukule sema waumia, wanaumia. Umieni, yani the more mnaumia ndio chuki inazidi kujiza sumu, afu moyo unazidi kuwa mweusi.
Na unazidi kuwa ngazi wewe mwenyewe unatumika kama ngazi.
Kazi ya engineer, kwa sababu shehe kwenye nimwambie engineer juzi, nilikuwa nampa kidogo elimu kidogo. Nikamwambia engineer kwenye habari huko. Ukiona habari imekuwa na mjadala, habari yako imeenda. Ukiona habari yako imekuwa na mjadala, habari yako imeenda. Yaani kwenye publicity hawa watu wamekukuza mno, kwa sababu hata wao CAF wenyewe wamejiuliza, kumbe ICA imejadiliwa namna hii? Hawajawahi, yani haijawahi kutokea maamuzi ya CAF yakawa mjadala Afrika. Wanaingia social media huko, mtu kamtagi na Motsepe kabisa, kamtagi, anaona vipi? Ambayo ndio nguvu ya Engineer Hersi Ali Said. Tajadiliwa sana. Sasa umeleta mtu mkubwa uko very powerful kaingia hapo kudadadeki. Sasa elimu yote nasubiri. Wasiponialika ni waoga na wana roho mbaya. Yaani ikitokea mtu kaeka hoja zake na hajaniita, huyo mtu ni muongo Mtanzania na huyo mtu na roho mbaya. Niite tujadiliane, wewe njoo unishinde kwa hoja.
Umenikumbusha mtu mmoja ambaye ukinipiga unanichukia, sijui nikufanyia nini, unaniogopa. Yaani wasipotualika.
Yaani nimetoa nafasi, wasiponialika hawa watu ni waongo na wana roho mbaya na ni waoga wa mijadala. Mimi nipo tayari na mtu yoyote Tanzania hii ambaye anajua mna kipindi nini kwa wema tu. Bwana, kuna jambo la ICA tuelezee. Na mimi nitoe mahoja zangu, ni maswali yangu, niulize, tuulizane, tufunge mjadala, Watanzania wapate kuelewa hilo jambo. Watu wanitumie vizuri shekhe, nimekaa na watu wakubwa huko na elimu ya kutosha, wanitumie vizuri niongee. Sasa tena mnajiongelesha mwenyewe, what is ACA? Unaanza kuumauma tu. African Club Association. How?
Umeishia hapo.
Umeishia hapo. Unatoa mshipa shingo na kutoka. Kumbe unaweza definition tu. What is ACA?
Kirefu tena.
Kirefu tena. African Club Association. Ina function vipi? Hola. Hebu shushie maji.
Bwana hapo naona umeua, umemaliza ndugu yangu.